Mheshimiwa Naibu Waziri kuandikwa. Karibu tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hoja ya kamati ya sheria ndogo. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu ambaye ameniwezesha kusimama mbele yako Mheshimiwa Spika niweze kusema kidogo. Lakini nikushukuru wewe Mheshimiwa Spika kwa umahiri wako na naona kamati imefanya kazi nzuri, lakini kwa utashi wako wa kuwa na kamati ya sheria ndogo, nina uhakika kwamba inatengeneza ile mechanism ya check and balance, kwa sababu tunapokuwa na kanuni au sheria alafu kamati inapitia, kuna maboresho makubwa ambayo upande wa serikali tunayafanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Lakini nishukuru kamati kwa sababu wakati tulipokwenda kwenye kamati mijadala ilikuwa na afya kweli Mheshimiwa Spika. Yako mambo ambayo tuliyatolea ufafanuzi, kimsingi kamati iliyakubali, lakini yako mambo ambayo kamati ilikuja na maelekezo na ushauri na sisi kama serikali tuliyakubali Mheshimiwa Spika. Matokeo yake tumepata taarifa hii nzuri kabisa. Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba baadhi ya wachangiaji ambao wengi ni wajumbe wa kamati wamezungumza mambo ambayo wakati mwingine pia tulikuwa tumeshaya exhaust kwenye kamati. Kwa hiyo mimi nitazungumza kwa uchache tu, lakini kimsingi yale ambayo tulikuwa tumekubaliana kwenye kamati kwa nia thabiti ya kuboresha kanuni zetu, kwamba tulikubaliana na sisi kama serikali tunaenda kuyafanyia kazi kwa haraka tuweze kuyaboresha ili yaweze kuleta manufaa makubwa katika matumizi ya kanuni hizo. Mheshimiwa Spika, limezungumzwa swala la usafiri hususan madereva wa magari ya wanafunzi, na nikushukuru binafsi kwa sababu hata wakati uki chip in ulizungumza na kuona kwa yale ambayo pia yametokea. Niseme tu kwamba Mheshimiwa Spika, katika kuiangalia kanuni hii tumezingatia pia sheria zingine, lakini mwisho wa safari kuna maboresho ambayo tutayafanya, lakini kwa lengo hilo hilo kwamba yanatupeleka kwenye umri ule ambao tulikuwa tumekubaliana Mheshimiwa Spika, kwamba tumeona kwamba study mbalimbali zilizofanyika kutokana na ajali zinaonyesha kwamba asilimia karibu 80 ya ajali zilitokana na tabia za kiutu, na hasa hasa ukiangalia kwa umri tumeona ajali nyingi Mheshimiwa Spika zilitokana na umri. Sasa na sisi kama serikali tulikuwa tunaliona hilo kwamba ni vizuri tuliwekee utaratibu mzuri ili kuweza kuwalinda watoto wetu wakiwa kwenye usafiri wa wanafunzi. Mfano ule ajali iliyotokea kule Arusha, Mheshimiwa Spika, yule dereva alikuwa na miaka kama sikosei miaka 22, lakini pia ziko ajali nyingi tu kwenye utafiti uliofanyika inaonyesha kwamba umri pia ni swala la kuzingatia tunapokuwa tunawapa leseni hawa madereva, kwa sababu ukiangalia sheria yenyewe ya leseni ya udereva kwamba mtu anapewa leseni akiwa na miaka 18 Mheshimiwa Spika, anatakiwa kupewa leseni ya kuendesha gari ya abiria akiwa ametumika kama miaka 7, akiwa na miaka 25. Sasa sisi tulikubaliana tufanye marekebisho ili tuendeleze kwamba mtu aliendesha gari ya abiria kwa miaka 10 inampeleka kwenye miaka 35 Mheshimiwa Spika, ili aweze kuendesha gari ya watoto wadogo. Kimsingi tulikubaliana na kamati, lakini msingi wake ni huo kwamba tunapenda tuone watoto wetu wakisafirishwa wakiwa salama, kwa sababu ziko tabia zingine kutokana na umri watu wanaweza kupata jaziba wakiwa wanahudumia watoto. Kwa hiyo tunakwenda hivyo Mheshimiwa Spika, lakini niseme pamoja na hayo yale mengine ya kuongeza kama vigezo kama nilivyozungumza kwamba uzoefu tuweze kuongeza kule kwenye kanuni yetu, tuweze kuboresha zaidi ili watu waingie kwenye utaratibu kwa kufuata kanuni. Lakini tulikuwa tunaona kwa kweli kwa miaka 18 mtu kuanza kuendesha gari ya watoto saa nyingine haikuwa sahihi sana, kwamba tujipe muda kidogo mtu kupata uzoefu, na hiki ndio kigezo ambacho pia tunakiona kwamba katika kuwaweka watoto wawe katika hali ya usalama. Kwa hiyo hii tutaiweka tu vizuri na kwa haraka Mheshimiwa Spika, ili iweze kuaccommodate tuone kwamba watoto wetu wanaweza kupata huduma vizuri, wawe salama zaidi wakiwa wanaenda kwenye masomo yao. Kwa hiyo hii tunakwenda nayo hivyo vizuri Mheshimiwa Spika. Lakini jambo jingine limezungumzwa hapa la usajili wa laini. Mheshimiwa Spika, tumeanza zoezi la usajili kama unavyokumbuka, lakini tunajaribu kuangalia kwa takwimu, labda niweke kidogo takwimu kidogo kwamba tangu tulivyokuwa tumeanza kusajili laini tulikuwa tunategemea kusajili laini milioni 48, lakini mpaka napozungumza Mheshimiwa Spika, laini milioni 43 zilishasajiliwa, kuonyesha laini kidogo milioni 5 hizo zilizobaki Inawezekana kuwa ni zile ambazo watu walikuwa wameweza kumiliki laini nyingi sana, Mheshimiwa Spika. Lakini niseme tu kwamba ni kweli kwamba tunahitaji kuwa na uhuru wa kuwa na laini hizi, Mheshimiwa Spika, lakini ni vizuri pia uhuru ukawa na ukomo. Wako watu walikamatwa, mtu ana laini 600. Sasa Mheshimiwa Spika, fikiria kwa laini ya mtandao mmoja mtu ana laini 600, kweli atakuwa na nia njema na sisi kweli, Mheshimiwa Spika? Kwa hiyo nilikuwa nasema, na hata hapa waheshimiwa wabunge watakubaliana na mimi, wapo watu ambao wana line kawaida, lakini alienda akasajili line kwa ajili ya tabu, ana line labda iPad alikuwa nayo. Akitoa maelezo kwa muda dakika 3, Mheshimiwa Spika, watu waheshimiwa wabunge mashahidi wamesajili line zaidi ya moja kwenye mtandao mmoja, lakini lazima zile sababu ziweze kujulikana. Tunachokisema ni kwamba lazima kuwepo na udhibiti ili pia tuweze kuweka data vizuri, kuona matumizi mazuri ya line hizi. Kwa hiyo swala la kusajili kwa haraka tumelizingatia kwenye kanuni, lakini swala la kuona kwamba tunakuwa na udhibiti ili hizi matumizi ya line yaweze kutusaidia kuwa salama zaidi, Mheshimiwa Spika, tuweze kwenda hapo. Kwa hiyo tunaona kabisa lengo ni zuri. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti uhalifu wa kimtandao, na hii inaonyesha kwa sababu hata sasa rekodi zetu zinaonyesha uhalifu wa kimtandao umepungua, lakini bado ziko changamoto zingine, Mheshimiwa Spika, bado zipo. Ukiangalia kwa mfano, kama tutaruhusu kila mtu asajili laini, wapo watu wengine wanaweza kutumia hata vitambulisho vya watu walioko kule vijijini, kutokana na elimu yetu ambayo tunaendelea kuipeleka kidogo kidogo kule kufundisha watu waone umuhimu wa kuwa na hizi laini. Mtu anaweza akawa na laini amesajili kwa kitambulisho, lakini bado ametumia watu wengine ambao wanauelewa, akawaingiza watu wengine kwenye matatizo ya uhalifu. Kwa hiyo mimi naamini Mheshimiwa Spika, mlango upo kwamba kadri tunavyokwenda kufanya maboresho, tunaamini kabisa yako mambo mengine tutaendelea kuyaboresha kadri tunavyokwenda. Lakini kwa hali ilivyo sasa tunaruhusu kama kuna mtu anaweza kwenda mpaka line 30, lakini kwa kibali maalum akaomba na sababu ya matumizi, bado mamlaka itamsajili. Kwa hiyo utaratibu ambao tuko nao Mheshimiwa Spika uko vizuri na haunyimi uhuru wa mtu. Ninaamini kabisa kwamba kama taratibu zinafuatwa, lakini bado wananchi wanaweza kuendelea kupata huduma hii ya kupata hizo line. Kwa hiyo niseme Mheshimiwa Spika, yale ambayo tuliyazungumza kwenye kamati, tumekubaliana tutaenda kufanya marekebisho, lakini pia swala la kuweza kufanya kazi kwa ubora na kwa uharaka, kwa maana ya utaratibu wetu kwenda kusajili line kwa dakika 3, kwamba tunaweza kwenda kufanya hivyo, na kama kuna mtu atakuwa na sababu maalum aitoe, lakini kama mtu anataka kusema kwamba Mheshimiwa Makamba ametoka hapa, hata nilikuwa najaribu kuangalia pia naye ana line anazo za kutosha hapa. Kwa hiyo nilikuwa nimejaribu ku access kuona kwamba anazo line, lakini ile kusema kuwa na line bila ukomo, Mheshimiwa Spika, wakati huu sio vizuri. Ni vizuri tufuate taratibu na watu hakuna kikwazo cha kuwa na line hizi, lakini cha msingi tuone kwamba tunaenda kutumia line hizi vizuri bila kuwa na mashaka yote. Nimalizie tu Mheshimiwa Spika kuwashukuru waheshimiwa wabunge waliochangia kama ilivyokuwa kwenye kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti yuko hapa. Kuna wakati mwingine tulikuwa na pande zote mbili. Kuna wengine ambao walisupport upande wa serikali, wengine walirudi upande mwingine. Lakini kwa umahiri wa Mheshimiwa Mwenyekiti namshukuru sana kwamba aliongoza mjadala vizuri sana. Tumekuja na mapendekezo mazuri sana ambayo tumepokea kama serikali. Makamu wa mwenyekiti pia kwa umahiri wako na uzoefu wako ninamshukuru sana, lakini wajumbe wote wa kamati tulikwenda vizuri kupitia kanuni hizi. Mheshimiwa Spika, nirudie kushukuru tena kwa nafasi hii. Na mimi kwa kweli nilipokuwa kwenye kamati na mimi nimeendelea kujifunza. Mimi sio mwanasheria, lakini nimeona namna nzuri uchambuzi ulivyokuwa unafanywa. Naomba sana kamati hii, Mungu awabariki, waendelee kutusaidia katika kuboresha shughuli mbalimbali za kanuni zetu. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi.
Mheshimiwa Kwandikwa, naibu waziri, nakushukuru sana.